Naomba sasa moja kwa moja nikupeleke kwa Korokopius Porojestus Rubadanja Fongonyo Tibe uweze kuona ni kwa namna gani mke wa mtu anaweza akawa sumu. Bwana Korokopius Porojestus Rubadanja Fongonyo Tibe, hapo ni maeneo gani na nini kilichojiri Bwana Korokopius Porojestus?
Naam, MTZ, hapa nipo maeneo ya Ubungo, ndani ndani kidogo humu. MTZ, kama unavyojua kazi ni kazi, ila kazi zingine lawama. Kigoma ni mji mmoja maarufu sana Tanzania nzima na duniani kote, lakini wale wenzetu asilimia kubwa kazi zao ni kupakapaka rangi, wake zetu kuwafanyia fanyia kidogo vifujo vya pana pale. Lakini tukio la leo sasa, Bakora Premium live kabisa imenasa mwanzo mpaka mwisho. Waha walipita kichochoro hiki hapa, wakaelekea kwenye nyumba ile pale pale chini pale. Sasa je, mtazamaji, wanataka kujua ilikuwaje? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho tukio zima.
Uchumi. Uchumi ye. Dogo. Amka basi. Asubuhi huku hujaja kulala huku. Amka tukapigane kwanza kule. Tuanzie kwa mama nani pale. Uchumi ye.
Hey.
Amka bana, umekuja kutafuta maisha hapa. Amka, amka asubuhi bana.
Utaniumiza sasa, utaniumiza, ngoja kwanza.
Amka sasa, amka. Unakuja kutafuta kazi alafu unakuja unapiga piga kelele. Hapa ni mjini hapa, unalala lala tusungelala kweli huko kijijini uuze mawese na miogo.
Ile kazi ngumu ile sasa.
Amka, amka bana, tuanzie kwa mama nani.
Ile kazi ngumu ile sasa, mimi nimeokoka.
Leo nakufundisha kazi ngumu. Kazi ipi ngumu?
Nashika mwanaume miguu ya mwanamke sasa ndo nini sasa?
Miguu ya wanawake nini? Si ndio inalipa? Hicho kitanda umenunua ndo nimenunua na hiyo hiyo miguu ya wanawake kushikashika huko huko bana. Na leo naanza na wewe, tunaanza kwa mama nani, tunaenda mteja wa pili na watatu. Kesho nakata hiki nakupa upande wa juu, wewe mimi nabaki na chini, alafu kivyako na ulete hela.
Nika nitafutie kazi nyingine ya kushika wanawake miguu mimi siwezi.
Amka bana, amka, amka, amka. Amka basi.
Nika nitafutie tu kazi nyingine ya kushika wanawake miguu siwezi, mimi nimeshachoka.
Ndio hiyo. Wewe kushika wanawake huwezi, ni kazi gani unataka mjini hapa bana?
Ni dhambi, ni dhambi.
Amka.
Kanisani kwetu sisi hawaruhusu kushika wanawake miguu bana.
Asiamka bana, mbona mimi nashika? Mimi si kaka yako na mimi ndo mkubwa. Asa nitakufumua humo ndani.
Utaniumiza bana, utaniumiza bana.
Jifunze kazi bana, twende ujifunze kazi bana, beba hicho kitu, vaa viatu hapa.
Utaniumiza bana.
Vaa viatu bana, vipi? Vaa haraka. Wewe umekuja kutafuta kazi, umetoka kijijini alafu na unaleta leta ubisho hapa.
Sasa kushika kazi, kushika wanawake miguu sasa ndo kazi gani bana?
Ndio hiyo hiyo kazi bana unatafuta. Na kinachokufaa wewe, kinachokusumbua ni huo huo ubitozi wako huo. Ambao mjini kuna ubitozi hapa, lazima ufanye kazi. Unataka kushika shika wanawake, unataka ukashike nini? Unataka ukashike barabara? Acha upumbavu bana. Wai basi.
Nika nitafutie kazi nyingine mimi leo, naenda tu leo, kesho nitafutie kazi nyingine mimi, kesho sirudii tena kwenye kazi hii.
We twende hivyo hivyo nikutafutie kazi, ungetafuta huko kwenu Kigoma ukauza miogo na mawese.
Mimi sirudii kazi kesho, kesho
Amka, utalipa kodi na huu mwezi unalipa kodi wewe. Alafu uone ilivyo ngumu. Eh bana sikiliza.
nikashika watu miguu.
Usikiliza. Eh bana sikiliza. Umeshindwa kuvunja mise, umeshindwa kusaga ngazi. Twende ukashike miguu, sawa?
Mimi nimeokoka bana, mimi nimeokoka bana.
Twende. Hujui tu raha ya kushika miguu wewe, twende basi.
Mimi nimeokoka bana. Sikiliza bana, mimi unaniumiza bana.
Wewe twende wewe.
Unaniumiza bana. Hii kazi mimi ngumu siwezi bana.
Wewe twende wewe twende wewe. Wewe twende.
Mimi kazi ngumu bana, mimi uniache bana. Utaniumiza, nitafutie.
Twende wewe hujui. Ile kazi ni nzuri, unafanya kazi huku una relax.
Sasa una relax, mimi nitafutie kazi nyingine nitafanya na kurelax bana.
Unaangalia miguu ya wanawake unapata unakuwa fresh.
Hii mimi ya kushika watu siwezi bana.
Twende bana. Twende wewe ujifunze.
Siwezi.
Kucha zangu zenyewe zimekuwa chafu kama nini. Tena nilikuwa nakuwaza, sijui umejuaje.
Ah, bana.
Karibu.
Ingia, funga gate, funga gate.
Naona leo umekuja na mgeni.
Leo nimekuletea mdogo wangu
Shikamo baba.
Marahaba, karibu.
huyu mnajifunza kazi.
Asante bana.
Ah, karibuni.
Ah, wewe naye una uamkie, mbona unaamkia watu wadogo?
Muache bwana, karibuni
Ah ah, huyu
Na wewe
wala
kubwa.
kaka bana, uru kubwa bana.
msijali.
Ah ah, wewe kubwa huyu si mtoto tu, ni maisha ya mjini anakula machipsi chips haya.
Karibu. Karibuni, ingieni.
Asante bana.
Karibu.
Asante. Ingia, ingia. Mbona unaogopa ogopa?
Nyumbani kwa watu bana.
Ingia, kuwa na amani, ingia tu.
Ingia bana. Rumguru.
Mwanamke wenyewe na rumuguru kubwa bana.
Sasa ndo raha hilo ukishika akili na relax.
Nalilagisi zambe.
Unafanya fanya hivi.
Izambe lakini mimi kanisani kwetu wanakataa bana.
Zambe, zambe kitu gani bana? Zambe kitu gani unapata hela?
Jamani, hivi kweli leo nitang'aa jamani kwa staili hiyo?
Mimi kesho nitafutia kazi lingine bana.
Utang'aa mama nani, hata usipate wasiwasi.
Mimi kesho nitafutia kazi lingine bana.
Wewe fanya kwanza huru ndo leo uko mkononi hapa upate hela ya kula.
Ishi.
Paka na sabuni hapo.
Ishi.
Na usaje mguu bila sabuni.
Jamani.
Omba sabuni. Huyu ni mteja.
Usinipige pige bana, usinipige bana.
Omba sabuni, mama nani sabuni iko wapi?
Sabuni kaangalia pale nje kwenye ndoo ile.
Na. Unaleta leta kimwangilia hapo lakini.
Usugue taratibu, usije ukaniumiza.
Dada mimi nimeokoka bana.
Hiyo inaumiza huko, sugua huko kwenye unyayo.
Mimi nimeokoka bana. Dada mimi nimeokoka bana.
Lakini si ndio kazi ulioichagua?
Hii majaribu bana. Mnanileta kwenye majaribu bana. Mimi sijazoea kwetu bana.
Makubwa. Wewe si ndio unafundishwa kazi?
Majaribu bana. Mimi nimekuja kutafuta kazi. Si majaribu bana. Majaribu bana.
Sasa majaribu ya nini? Mwenzako kila siku anafanya kazi hii ndio inamweka mjini.
Mimi sifanyi bana. Mimi sishiki mwanamke mguru bana. Mimi sishiki mwanamke ruguru bana mimi. Nimeokoka mimi bana.
Sasa utafanya kazi gani?
Bora hata nikalime barabara bana.
Sasa mbona umetoka pale?
Mimi kaka bora nikalime hata barabara bana.
Hataki, inachanganya.
Mimi kazi mimi kushika rumguru wa mwanamke mimi hapana bana we.
Sasa unataka ushike mguu wa nani? Wa mwanaume wewe kwani hujui kwamba mguu wa mwanamke unashika akili na relax?
Nalilagisi wapi bana we.
Yaani huyu hawezi kazi.
Wewe kiburi lako.
Sio maskini bana.
Salama.
Salamu, karibu mume wangu.
Shikamo baba.
Kaa.
Salama baba wapi?
Shikamo baba.
Marahaba mama.
Habari za saa hizi?
Nzuri.
Kwani vipi mama nani? Sasa tujamaliza.
Rudisha, rudisha.
Ndio tukumalizia na ule wengine bana.
Tunamaliza na ule mwingine wa kushoto.
Rudisha pale. Rudisha pale. Nilikuwa naona dirishani.
Ule huko hatujatakata vizuri bana.
Kwa hiyo nilikaa hapo dirishani kwa hiyo nilikuwa naona tu. Simeanza malizieni na huu mwingine.
Ai.
Hapana
Lakini ndio tunamalizia bana.
Kwani kuna shida gani? Eti baba, kwani kuna shida?
Malizieni, malizieni.
Weka mguu. Sasa mbona
Wewe usitake usinichanganye. Malizia huo wa mwisho. Nimeona kila kitu. Nishaona sawa, kwani wewe unachona nini nini?
Hapana mume wangu, naomba unisamehe.
kwani kuna shida hapa tena bana? Eti baba.
Bana mkubwa. Tulikuwa bana mkubwa.
Sogea, sogea hapo kumalizia mguu hapo.
Hapana, naomba
Kwani kwa nini unaogopa kwani?
Baba tusikilize mguu.
Tulikuwa tunasafisha bwana.
Nenda ukamwage maji huko, chukua beseni. Chukua beseni ukamwage maji nje.
Kamwage maji huko wama.
naomba ulitoe tu.
Yule dude wetu wa kutolia kucha kwani.
Hata siku sijakiona.
Mheshimiwa bwana, samahani, tulikuwa tunatafuta ruela hapa wa kula karibu na sikukuu.
Hebu nieleze hao ni akina nani? Sogea, sogea.
Shika moja tuondoke bwana. Unaona?
Tunamsafisha tu, tulikuwa tunamuosha tu mguu.
Kaeni chini, kaeni chini.
Ah, sasa mheshimiwa, tulikuwa tunasafisha rumuguru bana.
Sisi tulikuwa tuna
Kaeni chini. Hapo ni kwenye kiti, nimekwamba kaa chini.
sasa mbona nilikuwa nimekaa hapa muda mrefu hapa nafanyaga kazi hapa kila siku nakuja nakaa kwenye kiti hapa hapa.
Kaa chini, kaa chini hapo. Mimi sitaki kuongea na maana wewe.
Kwani huru ndo rume wako?
Hebu nieleze hawa ni akina nani?
Hao wasafisha kucha.
Hawa ni wasafisha kucha. Kwa vile walivyokuwa wanasafisha ndo wanasafisha kucha. Eh? Kucha ziko kwenye magoti.
Hapana.
Kucha ziko kwenye paja.
Hapana mume wangu.
Sasa tunataka rupaja ruwe weupe. Sasa kama tunataka rupaja na kwenye magoti hapa hivi peupe peupe peupe. Unasafisha mpaka huku unafutafuta unakwangua kwangua.
Wewe hivi unajua uko nyumbani kwa nani? Unaongea ongea tu wewe hapa ni nyumbani kwangu. Sio unakaa unaongea ongea tu kama vile uko kwako. Si unaelewa?
Na mimi nilikuwa nazungumzia tu jinsi ninavyofanya kazi yangu ili iweze kuwa nzuri, mteja aridhike.
Bana mkubwa.
Ili tupe ruhela.
Bana mkubwa.
Unasemaje?
Mimi natokea Kigoma bana. Nimekuja kutafuta kazi bana. Huyu ni kaka yangu.
Hebu tulia tulia. Sikiliza. Hao huwa wanakuja mara kwa mara hapa, si ndio?
Sisi tunakujaga.
Usitake kunidanganya wewe.
Mimi ndio nakuja leo bana.
Huu ndo mara ya kwanza lake na ruenda kufundisha kazi.
Mimi ndio nakuja leo bana.
Mimi huwa
Nimetoka Kigoma bana.
Hebu sikia, kaeni kimya, sitaki muongee.
nakuja mara kwa mara.
Kaeni kimya. Mimi niko naongea na mke wangu ambaye nyie mmemilikisha, sijui ni mke wenu, naona mnashika mpaka sehemu ambazo.
Hapo sasa unakosea. Sisi ni kazi yetu tunafanya.
Hebu sikiliza, hebu sikiliza. Wewe ukiwa umeoa ukakuta mke wako anashikwa mapaja, wewe unafanyaje?
Sasa usiru kazi tu.
Acha kuongelea mambo, nenda kwenye uhalisia. Ukute mtu yuko nyumbani kwako anamshika mke wako mapaja, wewe unafanyaje?
Kwa kweli hapo sasa huu ni ugomvi. Huo ni ugomvi kabisa kwa sababu si mke wangu mimi nimelipia mali na ng'ombe nimepeleka kwao. Hapo ni
Wewe
Haya matatizo bana.
kazi kwa kweli.
yani mimi tuheshimiane bwana, tuheshimiane. Si umeelewa? Kila mtu ana, mimi sipajui kwako, umeelewa? Wewe kwangu unapajua hapa. Sasa tuwe tunaheshimiana kidogo, unaelewa? Mimi sitaki. Hebu sikiliza, hebu sikiliza. Unajua, ushawahi kusikia msemo unasema mke wa mtu ni sumu?
Leo ndio msemo nimesikiaga.
Wewe ushawahi kusikia eh?
Nimerusikia bana. Nimerusikia mara nyingi bana.
Kwa hiyo huyu wewe ushawaambia kama umeolewa?
Ndio najua.
Ninyi mkiwa mnajua kabisa mke wa mtu ni sumu, kwa nini mnafanya mpaka hivi? Ninyi mko vizuri eh?
Sasa unajua ukifanyaga hapa hapa juu ya magoti ndo nani kwa mwanamke kama unapenda kweli, unafarijika na akili yao na relax. Kwa hiyo na sisi tunafanya fanya tu kwa sababu wao wanataka.
Hebu sikilizeni sasa. Hebu sikilizeni.
Kwani sisi tunaweza
Huko unakofika mbali mkubwa, unakofika huko ni mbali bana.
kwani sisi tunakosa? Sisi tulikuwa sisi yeye ndo ametuita.
Tumalizane.
Kaa chini. Kaa chini. Wewe unakaa hapa mjini, unakaa maeneo gani?
Mimi nakaa nani? Nakaa Gongo la Mboto.
Unakaa Gongo la Mboto. Na huyu ni umesema ni mdogo wako wa
Nimetoka
Ni mdogo wangu
kinyumbani.
Kigoma bana.
tumekuja jana.
Nimetoka Kigoma ndio nafika leo bana.
Sasa sikiliza, wewe unakaa Gongo la Mboto, sijui unaelewa?
Ndio.
Alafu wewe huwezi ukasema mke wangu kaja Gongo la Mboto kukuita uje hapa. Wewe ndio utakuwa umekuja mwenyewe hapa. Sasa sikiliza. Unasikia? Wewe unakaa Gongo la Mboto, hapa nyumbani ni mbali sana na Gongo la Mboto. Sijui unaelewa?
Sasa mke wako ni mteja wangu wa kila siku, unanipigia simu, una simu yangu.
Sasa sikiliza, wewe nishakwambia, amekwambia ameolewa, na wewe ukiwa unajua kabisa mke wa mtu ni sumu, kwa nini umshike? Unamshika mpaka huku. Wewe umesema unaosha kucha wewe.
Mimi naosha kucha.
Sasa kucha zipo huku, kucha zipo huku, mbona unashikashika huku?
Sasa sema ni rumguru wenyewe nalo. Na rumkeo mwenyewe rumchumba wako sijui rumchumba wako bana na wenyewe napenda kuosha.
Sasa sikiliza nikwambie, sasa sikiliza nikwambie. Wewe utatambua kama mke wa mtu ni sumu.
Alafu tuna mguu mkubwa.
Hebu kaa kimya wewe. Nimekwambia tulia hapa nyumbani kwangu unanipigia pigia kelele. Sasa sikiliza nikwambie.
Mume wangu.
Rudi hapa, rudi kaa, tulia chini hapa. Unajua mimi niko naongea na ninyi, mnafikiri naongea ongea masiara. Mimi hivi nyinyi mnajua nimepotoka naye huyu.
Maana mimi tulikuwa tunamuona nimekuja kuleta matatizo mimi nakusikia kwa macho.
Mnajua? Sio mnakaa mna nani nani?
Mume wangu naomba tu wasamehe mume wangu.
Kwani sasa sisi tulikuwa tunaosha tu baba.
Sikiliza wewe, wasamee, wasamee.
Sasa sikiliza. Sisi hatukuwa na nia mbaya.
Wangekuwa hawajui wanalolitenda ningewasamee, ila wanajua fika wanachokifanya.
Sasa ili sisi Kama
Mimi nimekaa dirishani naona wewe ulikuwa unaogopa kushika mguu, ulikuwa uogopi kushika mguu wewe?
Ah, mimi ndo mara wa kwanza bana mimi.
Sasa kwa nini unaogopa?
ndio maana
Kwa sababu najua mke wa mtu ni sumu, lakini
nilikuwa nafundisha kazi.
huyu sikiliza, huyu ni mke wangu, nitadili naye. Lakini ninyi sasa ambao mnafanya hivi, unakuja unashika mke wa mtu hata huna simile, unashika kabisa, unamwambia shika. Wewe uko vizuri wewe?
Kwani sisi tuna shida?
Eh? Wewe uko vizuri wewe?
Sisi tulikuwa tunafanya, sisi tuna shida. Mimi niko vizuri
Hebu
Tunasafisha rumi.
kabisa.
chuchumaa chini. Chuchumaa chini.
Tunasafisha rumi.
Ndani kuna vyombo vichafu.
Na sasa vyombo mimi sioshi.
Unasemaje?
Vyombo mimi sioshi kwa sababu ni mke wako ndio umetuita.
Vyombo.
Yaani wewe uko nyumbani kwangu, umekuja nyumbani kwangu, alafu unaniambia vyombo uoshi.
Hapa vyombo hatuoshi kwa sababu hapa unatukosea. Huyu mwanamke wako wenyewe ndio umetupigia simu tuje kufanya kazi, umeelewa? Na kila siku tunakuja hapa tutupigia simu.
Angekupigia simu uje ufanye ushenzi ungekuja pia.
Sasa si mteja wangu.
Chuchumaa chini.
Huyu ni mdogo wangu.
Mimi sina hatia.
Chuchumaa chini wewe.
Huyu ni mdogo wangu. Sasa huyu ni mdogo wangu. Ukipiga hivyo makofi na maana inabidi uanzie na mimi.
Wewe unajua wewe sikiliza, wewe uko chini ya paa ya nyumba yangu.
Mimi
Nitakuharibu. Hebu tulia, hebu njoo. Unajua ninavyokuambia, yani wewe hivyo unajua mimi nimehangaika naye vipi huyu? Hivyo upate hata picha. Umemwona mke wangu alivyo mzuri? Umemwona mke wangu alivyo mzuri? Unakuja tu unashika shika miguu, unashika, unamwambia huyu mdogo wako sijui osha.
Umeona
Yaani
Mama, mume wangu nakuomba.
wewe leo nitakumalizia.
Naomba unisamehe.
Hebu tulia. Unajua mimi msinitanie nyinyi. Wewe unajua mimi na wewe tumetoka wapi?
sogea huko bana, sogea huko bana, usiniguse bana, usiniguse bana.
Wewe unajua.
Usiniguse bana.
Yaani unakuwa kama vile umesahau. Nyewe wanawake ndio maana wanasemaga nyewe vitu vinaingiaga na kutoka. Wewe umesahau wewe tulikotoka. Mimi na wewe umesahau.
Sijasahau.
Hebu tulia, sikiliza nikwambie wewe. Yaani wewe nitakuharibu, haiwezekani. Wewe nimekwambia mke wako ukikuta anashikwa shikwa wewe unafanyaje? Unasema wewe lakini kwa nini unanisikia mke wangu? Kwa nini unanisikia mke wangu hivyo?
sasa kazi ukimshika hivyo na akili na relax.
Ina relax utindiga gani unaniletea? Sikiliza nikwambie. Lazima kuanzia leo ujue mke wa mtu ni nini.
Mke wa mtu ni sumu, ni sumu.
Mke wa mtu ni nini?
Ni sumu.
Mke wa mtu ni sumu.
Ni sumu.
Mke wa mtu ni sumu. Unakwenda wapi? Sogea huko. Sogea huko.
Yaani mimi sina makosa bana.
Wewe, yani wewe umesahau wewe umesahau ulipokutoa wewe. Wewe umesahau ulipokutoa.
Sijasahau.
Umesahau kabisa ulipokutoa. Unakuja unakubali unaiweka miguu watu wanashika shika. Hebu njoo, njoo. Lazima ujue mke wa mtu ni nini?
Ni sumu.
Mke wa mtu ni nini?
Ni sumu.
Wewe sijawahi kukupiga lakini wewe unanitest wewe nikupige. Wewe huwezi ukanifanyia hivyo, huwezi ukanifanyia hivyo.
Mimi naondoka.
Kwa sababu gani unifanyia hivyo wewe?
Mimi naondoka bana.
Hebu sogea, sogea, njoo, njoo.
Naondoka bana wewe.
Njoo. Njoo huku.
Mimi sina hatia bana.
Wewe nimekuona hapa nakufundisha unashika, unaogopa ogopa.
Nimetoka Kigoma kule bana jana. Nimekuja leo mimi sina hatia bana.
Uro mdogo wangu litakuroga, uro mdogo wangu litakuroga uro.
Hebu tulia.
Mimi sina hatia bana.
Uro mdogo wangu litakuroga.
Sikiliza wewe, huyu mimi nimeapa naye viapo vingi wewe. Sijui unaelewa?
Utaroga sasa wewe.
Nimeapa naye nikatia saini. Kwa hiyo wewe unitishi sijui kwa kuniroga. Wewe umuoni mke wangu alivyo wewe? Eh? Na namgharamia sana sio hivi wewe nilikwambia lini ni mchafu miguuni?
Sasa umeona? Umeona?
Nishawahi kukwambia wewe ni mchafu wa miguu?
Hapana, hujawahi.
Kwa nini sasa uajiri watu waje wakuoshe miguu? Si unaniambia mimi nikirudi nioshe miguu? Nilishawahi kukataa ukaniambia hivi. Sasa kwa nini unafanya upumbavu wa namna hii? Kwa nini unafanya ujinga wa namna hii?
Naomba unisamehe mume wangu.
Tunasemaga kila siku huko bize.
Sikiliza nikwambie. Haya mambo wewe kama unataka kuosha. Mimi sijawahi kukwambia miguu yako ni michafu. Sijawahi kukwambia miguu yako ni michafu. Lakini wewe shika. Haiwezekani wewe unishikie mke wangu wewe huwezi ukanishikia.
Tutakuroga, tutakuroga.
Tulia, huwezi ukanishikia mke wangu, unashikia tu kama vile ni mke wako, kama vile ulimtolea mahari, kama vile ulistruggle naye. Wewe unajua mimi nimetoka naye wapi wewe?
Sasa wewe unataka mimi niwe Kigoma kule na saga ngazi. Tunakuja kujisaidia, kuna mleta mdogo wangu alikuwa anauza mawese.
Yaani kaka umenileta kwenye matatizo bana.
Hebu sikiliza nikwambie.
Nilikwambia mimi
Lazima ujue mke wa mtu ni nini?
Ni sumu.
Mke wa mtu ni nini?
nimeokoka.
Ni sumu.
Sasa wewe uanze kuna nini? Hebu geuka, geuka, geuka angalia kochi.
Mimi nilisema nimeokoka. Mimi nilisema nimeokoka bana.
Tulia kaka. Geuka angalia kochi huko.
Nilimwambia nimeokoka.
Sikiliza, usinipoteze muda. Uko chini ya paa ya nyumba yangu.
Umenileta kwenye matatizo bana wewe.
Hebu geuka, geuka angalia huko. Kazi mbona zipo nyingi za kufanya? Kwa nini mkija hapo, kwa nini msimuoshe kucha tu mnaanza kushikashika hadi kwenye kusikoshikika? Ha? Geuka, geuka angalia huku. Unajua wewe, yani mimi nashindwa kuelewa nikikutathmini kichwani, nikupeleka kulia, kushoto, katikati, yani nikizungusha. Sasa wewe ndo, yani wewe ndo utaniambia kwa kaka yako Twende, mimi sijalizikana.
Mimi sifahamu kabisa, sifahamu chochote bana.
Twende kwa kaka. Nakwambia nipeleke. Wewe utajua kama wewe nitakurudia baadaye.
Mimi nimetokea Kigoma jana tu, njia zote sizifahamu kabisa bana.
Twende, twende. Hebu chukua hili, njoo chukua tai hapa, peleka ndani.
Njia sizifahamu kabisa, nimetokea Kigoma leo ndo nimekuja hapa mjini bana.
Wai haraka nipeleke kwa kakake huyo.
Ni leo ndo nimekuja mjini bana, sijui njia zote za sijui kabisa bana.
Wewe si unajua ulivyokuja.
Unanionea sana bana.
Wewe si unajua ulivyokuja.
Mimi mgeni.
Twende nitakupeleka, nitakutandika bakora mpaka nitakutandika bakora mpaka utapajua.
Mimi mgeni kabisa.
Kwanza lazima ujue mke wa mtu ni nini.
Eh?
Lazima ujue mke wa mtu ni nini.
Wasumu.
Mke wa mtu ni nini? Sasa usio unakaa unajinga mpumbavu. Twende, twende nipeleke huko. Twende unipeleke huko. Twende unipeleke kwa kakako. Yule mimi nadili naye. Haiwezekani nimkute nyumbani kwangu anashika shika. Simama wewe.
Wanaselesa bana.
Unakaa una nani nani?
Burashi letu. Burashi letu.
Twende nipeleke kwa huyo kaka.
Ngoja nichukue lishi letu bana.
Mnakuwa mnaleta mambo ya kijinga, mke wa mtu mnashika tu, mnashika. Nyinyi mna matatizo gani nyinyi?
MTZ, hivyo ndivyo tukio zima lilivyokuwa. Kipigo wamekichezea vizuri sana hapa hapa ndani ya nyumba hii na wametoka mbio. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Ubungo, naitwa Korokopius Projestus Fongonyo Lubadanja. Pabam pabam Tibe.
Naam, ndugu mtazamaji, hasa wanaume, naomba utoe maoni yako. Wewe ndio mke wako umemkuta kwenye hali hiyo, umemkuta kwenye hiyo situation, nini itakuwa reaction yako? Wewe utafanyaje? Utachukua hatua gani? Lakini na ninyi wanawake mwe mnakuwa makini, sio unamwita ndani unafanya kama hivyo jamani, hiyo ni hatari sana. Maoni yako natarajia nitayaona. Instagram unaandika Bakora Premium, alafu YouTube unaandika Bakora Premium TV. Pote unatupata. Ukitaka kunipata mimi unaandika tu MCMTZ. Instagram unanipata EMCEEMTZ. Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.